Na naongea kuhusu maarifa. I'm talking about knowledge, maarifa. Maandiko imesema katika Jeremiah 3:15 ya kwamba 3:15 ya kwamba nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. So unapata kwamba Yesu Kristo anaongea kwamba yeye anapeana wachungaji ambao tayari amewachunguza akaona kwamba wamehitimu kulisha watoto wake na maarifa na ufahamu. Lakini sasa shida inatokea kwamba watoto wa Mungu hawana haja na wale wachungaji wenye Mungu amewachagulia. Hawana akili za kujichagulia wachungaji wao. Na ndipo Hosea anasema kwamba Hosea 4:6 ni kitabu ambacho kimehubiriwa na wengi, watu wanakisema huku na kule, lakini wacha nikitumie tu. Maandiko yanasema Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nakukataa wewe uso. Yesu anasema namna gani? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwamba duniani hakuna maarifa. Wanadamu wote duniani wana maarifa, lakini kila mwanadamu ana maarifa yake tofauti na mwingine. Ndiposa Yesu anasema hapa ya kwamba nitawachagulieni wachungaji wanaonipendeza moyo, watakaowalisha nyinyi na maarifa. Maarifa gani watawalisha? Maarifa ambayo itawafanya muweze kufanikiwa, itawafanya mufike mahali mnafaa, itawafanya muwe watu ambao Yesu anataka muwe. Lakini wapo wewe utajichagulia watu wa kukupa maarifa, utajichagulia wachungaji wenye wako na vitambi, wenye wana magari, wenye wana pesa, wenye wako ma TV, wenye wakiweka mkono huku watu wanaanguka, wakifanya hivi nasema yule ambaye ako powerful leo ndio nitaenda. Do you think utapata yale maarifa yenye Yesu alitaka uyapate? Kwa maana kila mtu anapopokea maarifa, maarifa yake itamfanya afike mahali fulani, ama yale maarifa itamfanya apotee njia. Sasa Yesu anasema nitawachagulieni wachungaji ambao tayari nimewapea uwezo, nimewapea hekima ya kuwavilisha na maarifa. Swali langu ni je, unajitafutia mchungaji ambaye Yesu amekusudia kupatana naye? Ama wewe unakaa pale juu mchungaji ni anko yako, huyu mchungaji ni mtu wa ukoo wenu, huyu mchungaji ni wa kabila yenu. Utapata kama watu wa kabila letu la Wajaluo, tutatafuta mchungaji wao ambaye ni Mjaluo, ili wakae pale waseme huyu mtu wa nyumbani. Utapata wa Kisii wanatafuta mchungaji ambao ni Mkisii. Utapata wa Kikuyu wanatafuta mchungaji ambao ni Mkikuyu. Wameweka ukabila mbele, wanakosa kukaa katika mapenzi ya Mungu, ya kwamba nitawachagulieni wachungaji watakaowalisha na maarifa. Sasa swali yangu ni je, huyo mchungaji unayepatana na yeye, huyo mchungaji ulio chini yake, huyo mchungaji ambao unatoa sadaka nono nono, ambao unaenda kila siku kanisani kwa kanisa yake, yeye ndio yule Mungu alikusudia ya kwamba atakulisha na maarifa? Ama umejichagulia kwa akili zako mwenyewe ukisema kwamba mimi ni wa dini fulani, mimi ni wa dini fulani? Mungu anasema nitawachagulia wachungaji watakaowalisha na maarifa. So kuna maarifa ambayo Mungu ameweka kwa watu fulani. Watu fulani wana maarifa fulani kwa ajili ya watu fulani. Sasa wewe ukipatana na watu ambao sio wale, watakupa maarifa ambayo sio yale. Mjakazi akasema, iwapo huyu mkubwa wangu anaweza patana na nabii kule Samaria, jina lake Elisha, atampa maarifa, atampa uponyaji. So huyu mtu anapoenda pale, jina lake Naaman, ana ukoma wa miaka mingi, nabii wa Mungu anatuma maarifa kwake, anasema nenda ukaoge mara saba na ukoma utakuacha. Hakumpa uponyaji, alimpa maarifa. Nayo Maarifa ikampa uponyaji. Ukipata maarifa inayokufaa, ukikutana na neema Yesu alikusudia, na ukubali kufuata maarifa, oh, shamakapariani, utapokea uponyaji wako. Uponyaji sio kwa vitambara na maji, sio kupewa vifagio za kufagia shida, sio kupewa chupa ya mafuta. Unahitaji tu maarifa ambayo Yesu ameweka ndani ya mtumishi ambaye amemchagua kwa ajili ya maisha yako. Watumishi ni wengi wamechaguliwa kwa sababu ya watu tofauti tofauti. Swali langu, je, huyo mtumishi unaye amechaguliwa kwa sababu yako, ama umekaa tu pale kwa sababu unaabudu dini? Umekaa tu pale kwa sababu na mtu wa ukoo wenu? Umekaa tu pale kwa sababu unamjua? Umekaa tu pale kwa sababu anahubiringi injili unataka? Hey. Hamtaki kuhubiriwa injili ya ukweli, mnataka kuhubiriwa injili mnataka kusikia. Mtu anakuambia ati utapokea gari, unalipokea wapi? Ni ukafanye kazi, uinvest, ununue gari. Kwani kuna gari limetupwa kwa barabara wewe ulipokea? Utapokea pesa. Niliona mwingine kwa TV anachukua simu, anasema atitengeza hii simu ati kabla sijui saa ngapi kesho utapata pesa. Inatoka wapi? Ni ufanye kazi, ufanye biashara ili naye hiyo ikaleta riziki kwako. Hii mambo nasemanga tupokea pokea, what are you receiving? You have to work on it. Kwa maana Yesu anasema nitawapeni wachungaji watakaowalisha na maarifa. Ndiposa John akasema katika John chapter 8 verse 32 ya kwamba utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru. Watu wengi hawapendi ukweli, wanapenda injili ya kuwapaka mafuta, injili ya kuwafurahisha, injili ya kuwaburudisha. Mimi nimekuletea habari njema. Unahitaji maarifa mwafaka, unahitaji ukisikia injili na ubiri wako wote nikusaidie wewe mtu. Ukisikia pastor wako anahubiringi injili kila wakati, anahubiri injili kila masaa, na hiyo injili haijawahi kuguza ikakuonya, inakuwa tu ya kukuendorse, ya kukufurahisha, hapo mahali ndio unapotea njia. Lazima upate injili inayokuchoma moyo, lazima upate injili inayokuumiza akili, lazima upate injili inayokuhukumu, inayokuonya, inayokufundisha. Then you are in the right place. Lakini kama ni injili ya kuambianga utainuliwa, amen, utabarikiwa, amen, utaendesha, amen, sijui naona ukipokea, amen, hapo unapotea. Hiyo injili aina hiyo ni injili sio ya Mungu wetu, ni injili ya Mungu wa Baali. Mungu wa Baali ni Mungu wa fertility, Mungu wa immorality, Mungu wa prosperity. Kanisa mingi zimejaa umati kwa sababu injili iko pale ni prosperity. You will prosper, utafanikiwa, utafanya. Hakuna injili ya kufundisha watu utakatifu, kuambia watu waache uzinzi, kuambia watu wafanye wakuwe na bidii, kuambia watu waombe, kuambia watu wafunge, kuambia watu wajitolee. Lakini unapohubiriwa maarifa ya kweli, unaona kwamba huyu mchungaji anakuhubiri, akuhubiri injili unayofaa. Natumai kwamba ukitazama hiyo utabarikiwa na Mungu wa majeshi awabariki. Amen.